Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kupungiana, Bwana asifiwe. Kama ambavyo imesemwa, makambi yetu ni mwezi ujao kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 24. Yamefika. Katika makambi haya tunahitaji mambo makubwa mawili Bwana atuwezeshe. Jambo la kwanza, tupate nafasi ya kuhudhuria. Mungu atuepushe na maradhi, atupatie ruhusa makazini ili tukakae miguuni pake sisi na watoto wetu. Na jambo la pili ambalo tunamwomba Mungu atusaidie, tupate fedha za kuendeshea makambi haya. Mpaka sasa matoleo kwa ajili ya makambi ni chini ya 35%. Na wewe ni shahidi ya kwamba wengi tulioko hapa bado hatujatoa. Wengine ni kwa sababu tu hawajahamasika bado kutoa, lakini wengine hawana vya kutoa. Jioni ya leo namuomba Mungu na tutaomba pamoja hapa, wale ambao hawajapata hamasa ya kutoa, Bwana awaguse mioyo yao watoe. Jamani, haleluya. Na yule ambaye kwa dhati ya moyo wake anasema natamani ningekuwa nimeshatoa MK robo ya pili ambayo sehemu kubwa inaenda kwenye makambi. Jioni ya leo tutaomba Bwana akakubariki upate cha kumtolea ili makambi yetu yakaweze kufanikiwa katika robo hii ya pili ya mwaka 2023. Jumatano ya leo Bwana na tutendee muujiza. Labda kwa haraka tuangalie hapo usiku wa leo tunapoenda kumuomba Bwana aingilie kati kwenye masuala yetu ya uchumi. Luka sura ya 5 fungu la 4 mpaka fungu la 7, la 5 mpaka la 7, maandiko matakatifu yanasema, hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Jamani, haleluya. Fungu la 6 anasema, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Jamani, haleluya. Petro na marafiki zake walikesha usiku kucha, hawakupata samaki. Najua miongoni mwetu hapa Magomeni na wanaofuatilia kwenye mtandao, labda tangu Januari unajitaabisha katika biashara, tena unafanya bidii, hata wengine umewazidi, lakini hamna samaki unaopata, hamna cha maana unachokiona. Labda hata pale ofisini watu wanapatapata fursa, wanasafiri, wanapata hiki na kile, lakini mwenzangu, mambo yamekuwa yanakupita. Ni kama Petro na wenzake wamekesha usiku kucha hawakupata kitu. Labda mwingine hata wenzako wanapigiwa simu za kwenye interview na wanaitwa makazini, wewe bado unazunguka na vyeti. Mwingine anapata pesa lakini magonjwa yamemwandama, anatumia pesa zake sehemu kubwa kwa ajili ya kujitibia. Ni kama tu Petro anasema, Bwana, tumesumbuka usiku kucha. Unajua, nisikilize kwa makini, Yesu anapokuja kwa Petro, Petro alipokuwa anaangalia ile bahari, alikuwa anaona tu pale juu, alikuwa haoni ndani ya kina cha maji. Yesu anapokuja anaangalia kwenye maji, macho ya Yesu yaliweza kuona mpaka ndani ya kina cha maji. Wana Magomeni, Bwana asifiwe. Yesu anamwambia Petro, shusha nyavu hapa. Na anaposhusha nyavu wakapata samaki wengi. Anasema mpaka nyavu zikaanza kukatika. Jioni ya leo Bwana na atuoneshe mahali samaki wapo. Jioni ya leo Bwana na atukutanishe na watu ambao tunawahitaji ili mambo yetu yaweze kutokea, tukaone kwa kutumia macho ya Yesu. Jambo la mwisho natamani tuliangalie ni kwamba ukisoma hii sehemu ya Luka 5 utaona Yesu anaomba mtumbwi wa Petro. Palikuwa na makutano, alafu Yesu anataka kuhubiri. Ili asimame asikike, anaomba mtumbwi wa Petro. Anasimama, anahubiri, anamaliza kuhubiri.
Baadaye ukisoma utaona Yesu anatembea juu ya maji, na Petro aliyeombwa mtumbwi pale mwanzo anashuhudia Yesu anatembea juu ya maji. Petro akashangaa. Tafsiri yake ni nini? Tumewahi kujifunza pamoja tukasema kwamba Yesu hakuhitaji mtumbwi wa Petro. Alikuwa na uwezo wa kusimama juu ya maji akahubiri. Aliomba mtumbwi wa Petro asimame ili tu amuhusishe Petro katika kazi ya Injili. Jamani, haleluya. Yesu hakumhitaji Petro, ni Petro aliyemhitaji Yesu. Fedha Bwana anazo, na hata kama mimi Nyando sitatoa, haya makambi yatafanyika. Haleluya kanisa. Yaani kutotoa kwangu hakumaanishi makambi yatafanyika. Natamani utoe, lakini sio kwamba usipotoa hayatafanyika. Yatafanyika. Unapotoa ni kwa baraka yako wewe, sio baraka ya Bwana. Bwana hajawahi kuwa mhitaji. Unapozuia, unamzuilia Bwana mwenye vya kwake. Anasema leta tukae pamoja. Unapozuia, ninapozuia, is at my own loss. Mungu anaweza. Mimi ni mmoja kati ya wazee wa kanisa. Sio kweli kwamba ili Magomeni iende mbele, Magomeni ishamiri, mimi nahitajika kuwa mzee wa kanisa. Bwana aliniangalia akasema, haka Kanyando ili kakae sawa sawa, nitampatia majukumu. Huu uzee wa kanisa, ushemasi ulionao, uimbaji ulionao, sio kwamba unalisaidia kanisa. Bwana amekuita kukusaidia wewe. Jamani, haleluya. Hata unapotoa sadaka yako unafungua milango ya baraka zaidi. Bwana akubariki. Kwa nikutie moyo mwana Magomeni jioni ya leo, toa kwa ajili ya makambi haya. Mungu sio mhitaji, ni neema na baraka anatupatia mwaliko tuweze kumtolea. Dada Teresa Nation tamuomba aje hapa mbele na Gospel Flames, of course Choristers, tutaimba tu beti wa kwanza na wa mwisho wa wimbo namba 39. Tuwe tu tumekaa katika viti vyetu, tuwe tumekaa katika viti vyetu, alafu tutakuwa tukiimba wimbo huu ambao ni ombi, wimbo wa namba 39. Wimbo huu ni ombi, nikualike tuombe pamoja. Baada ya wimbo huu Dada Teresa atafanya ombi la kuconclude. Wimbo wa namba 39 nitasoma kidogo maneno yake alafu tukaimbe. Kuna mtu yuko hapa mambo yake hayaendi. Mtunzi wa huu wimbo alikuwa katika hali mbaya. Anasema ati kuna mvua njema yanya yenye neema. Ni kama anasema mbona mimi siioni hiyo mvua? Hata kuna mtu yuko hapa anasema baba, naona wenzangu wanabarikiwa, lakini kwangu mbona sivioni hivyo? Anasema kweli kuna mvua njema. Anasema Bwana, mbona uninyeshei? Jioni ya leo natamani umuulize Yesu swali hili. Mwambie Bwana, mbona uninyeshei? Mtunzi anasema na mimi Bwana ninyeshee. Jamani, haleluya. Katika majuma machache yaliyobaki, Bwana na akatunyeshee. Ubeti wa 4 anasema usinipite Roho mwema, mpaji wa uzima, nawe shahidi wa wema, Bwana wema hunipi. Bwana na akutendee, Bwana na akupatie, Bwana na anipatie, na niwe na moyo mwema wa kumtolea, ili makambi haya yakafanikiwe sana, kwa sababu ni agizo lake. Tuimbe kwa tafakari, imba ukiongea na Mungu wako, mwambie Bwana na mimi ninyeshe, na mimi nifungulie baraka. Tuimbe pamoja tukiomba usiku wa leo, wakati dada Teddy anajiandaa kutukabidhi mikononi mwa Bwana, tukihitimisha kipande hiki cha tafakari na maombi maalum tukielekea katika makambi yetu mwaka huu.
Ati kuna mvua njema ya yenye neema, watu wanaona vema, Bwana uninyeshe.
Na mimi, taja jina lako, na mimi jitaje, Bwana uninyeshe.
Ninyeshe na mimi usiku wa leo. Ubeti wa 4. Nipite Roho mwema, mpaji wa uzima, awe shahidi wa wema Bwana. Nipatie wema, e Mungu wangu. Nami Bwana, Bwana uninyeshe na mimi Bwana, oh Bwana uninyeshe.
Tusimame. Tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, katika jina lako la pekee sana na takatifu lenye nguvu na mamlaka yote, katika jina lako Yesu tumekuja kwa mara nyingine na nyingine tena mbele zako. Tunakushukuru kwa neema hii ambayo umetupatia kutaka kutubariki sisi watoto wako. Tunasema asante, jina lako litukuzwe sana. Kwa jina lako Yesu tunakuomba sawasawa na neno lako katika kitabu cha Isaya, umesema malango yetu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili ukapate kutuletea utajiri. Tunaomba kwa kila mmoja wetu mahali hapa, gusa uchumi wetu, gusa biashara zetu, gusa kazi zetu, na zaidi tupatie moyo wa kutoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante maana Yesu umekwisha kufanya. Na asante kwa sababu katika kambi hili hakuna chochote kitachozuia baraka zetu juu yako. Asante kwa sababu tunaenda kutoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na asante maana imekuwa, maana tumekuomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.